Movie imeanza na mwanamke mmoja mrembo sana aliyeitwa Ana. Na Ana familia yake ilikuwa ni maskini sana, na katika kuamua kuiokoa familia yake kutoka kwenye umaskini ikabidi aolewe na mtu mzima ambaye alikuwa ana umri mkubwa zaidi yake. Na baada ya kuolewa sasa, jamaa hakuwa mtu mzuri kama vile ambavyo Hana alitegemea. Siku moja akawa amekamatwa na polisi na kuwekwa jela bwana, kwa sababu ya tabia zake za ovyo ambazo alikuwa anazifanya. Sasa nyumbani wakawa wamejikuta Hana pamoja na mtoto wake wa kambo, yani mtoto wa yule mwamba yule. Bwana, wakaanza mahusiano ya siri bwana. Na hiyo issue ilibadilisha kila kitu kwenye maisha yao. Oya, asante kwa kuendelea kufuatilia movie zetu hapa Movie Recap Swahili. Na ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa usisahau kusubscribe pamoja na kutuandikia hapo chini unazionaje movie zetu na mapendekezo yako mbalimbali ambayo siku zote huwa tunayafanyia kazi. Basi twenzetu. Movie inaanza kwenye mji mmoja hivi mdogo ambapo single mother Anna akawa ameamua kuingia kwenye chapter mpya ya maisha yake na kuoana na mwamba mmoja ambaye alikuwa ni mtu mzima zaidi yake. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Fasco, na yeye alikuwa na mtoto anaitwa Sentine. Watu wengi sana walikuja kwenye ile harusi na walisherekea mbaya. Unajua harusi ni kula bwana, watu wakapiga mambo pale, na watu unajua hawaachi umbea kwenye kila kitu. Na wakaanza kusengenya pale kwamba hii harusi rafiki yangu, huyo mke aliyemuoa huyu jamaa mbona mtoto mdogo hivyo? Wengine wanasema hawa bwana wamemachi bwana, wanapendezana. Lakini tunamuona mtoto wake wa kiume akiwa amevaa miwani, anaficha feelings zake na yeye unajua miwani inasaidia sana. Na walikuwa wanapiga picha ya familia hapo sasa. Fasco akamwambia Livio, yani Livio ndo huyo mtoto wake. Oya Livio, hebu toa miwani acha ujinga wewe. Na chini ya macho yake kulionekana kuna huzuni mkubwa sana. Kwa nini baba yake anamuoa binti mdogo kiasi kile? Wakawa wamefurahia sana harusi yao na wakawa wanaenda nini? Honeymoon. Bwana, usiku ule ule tunaona rafiki yake akawa amekuja na kumwambia kwamba oya, kuna mission inabidi twende tukaifanye. Jamaa ikabidi amwache mke wake mpya na kuamua kwenda kwenye hiyo mission. Na muda huo tunaona Livio naye anaingia nyumbani akijua kwamba mama yake, yani mama yake mpya pamoja na baba yake wameondoka kwa ajili ya honeymoon. Lakini ghafla akakutana uso kwa sura na mama yake wa kambo. Na bi mkubwa akamwambia kwamba kijana wangu, tukienda Paris nitarudi na zawadi kwa ajili yako. Lakini tunaona hawa jamaa walikuwa wameenda sehemu ambako kulikuwa hatarishi. Na walipofika huko, zile mali walizokuwa wanazifuata wakuta ziko empty bwana. Na polisi wakawa wamefika eneo lile, ikabidi wakimbie. Wakakimbizwa sana na polisi. Baadaye tunaona usiku jamaa ndo anarudi nyumbani kwa mkewe. Lakini jamaa hakusubiri, usiku ule ule uja akaipandia. Unajua bwana mambo ya kutoka kuoana hapo, mambo yote mwili mzima unakuwa umejaa vyombo na unatakiwa uvitoe bwana. Siku baadaye tunaona Ana amekuwa connected zaidi na ile community ya pale around, wakipiga story mbalimbali na nini unajua, na wakipiga umbea na wanawake wenzie. Lakini upande wa pili tunaona Fasco akiwa kwenye safari na anaendesha lori siku hiyo, akawaaga pale familia yake pamoja na mkewe, akamwambia nitarudi baada ya siku 3. Na tunaona sasa yeye na marafiki zake wameenda huko kutafuta vitu, wakawa wamekuta sanamu fulani hivi ya dhahabu bwana. Lakini upande wa pili sasa huku kijijini, sijui mjini tupaite, Yani mkewe pamoja na wanakijiji walikuwa na furaha sana kwa sababu urafiki ukawa umekuwa mkubwa sana. Lakini na Livio naye alikuwepo akicheza na yeye pamoja na wanakijiji. Baadaye tunamuona Ana akiwa na mwanae Sentine, wanarudi nyumbani. Na huyu mtoto anaanza kusema mimi nitaolewa na Livio. Mama yake anamcheka kweli yani. Basi wakaendelea kucheza pale yeye na mama yake na nini. Na baadaye bwana, kabla hawajafika mbali na michezo yake, akasikia kuna watu wanaita huko chini. Na aliposhuka kwenye ngazi akakutana na wanakijiji wote wameingia ndani bwana. Na wanamwambia kwamba oya, Fasco amekamatwa na polisi, yuko jela yani, kwa sababu walienda kuiba sanamu ya dhahabu. Baadaye tunaona yeye Ana pamoja na Livio wakiwa wameenda kumsalimia mume wake. Lakini kwa sababu ile issue ilikuwa serious sana, bwana Fasco akamwambia msijali, nyie kuweni bold na nini, nisubirieni mimi, kila kitu kipo under control. Akasema nita manage kila kitu. Lakini upande wa pili tunaona Ana ameamua kwenda kwa mwanasiasa mmoja pale kwenye mji wao na kwenda kumuelezea kila kitu. Anamuomba msaada ili amsaidie kuhusu mumewe. Na akasema kwamba naomba unisaidie sasa hivi kwa sababu tukichelewa tu itakuwa shida nyingine. Lakini wale wanasiasa wakamwambia kwamba hilo jambo haliwezekani, sisi hatuwezi tukawasaidia kwa lolote, kwa chochote, pambaneni wenyewe. Tunaona Ana anamfuatilia tena, anaenda kumsalimia mumewe tena na kumkuta mumewe akiwa ameumia. Akaumia na yeye kusikia dai, mbona tena anaanza kuumia huku akiwa jela. Bwana Fasco akaanza kusema mke wangu naomba unisamehe sana, na ninajua kabisa sasa hivi una regret kuwa na mimi. Yaani hufurahii tena kuwa na mimi kwa sababu tangu nimekuoa mambo hayajakaa sawa mpaka sasa. Unaona? Bwana wakaongea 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 kwa muda mrefu sana pale.
Unajua tena mambo ya familia, mkishakutana mnaanza kukumbushana hadi vitu ambavyo mlikula juzi na nini. Unaanza kusema hivi jamani, ningekula hata yale maparachichi nini. Lakini tunamuona baadaye Ana anavyorudi nyumbani sasa, akamuona Fernanda akiwa anasherehekea bwana, na wanasherehekea birthday ya Livia. Alishangaa sana kuona eti watu wanasherehekea birthday akati mume wake yuko jela, yani baba yake Livio yuko jela. Na akamfuata Fernanda na kumwambia, oya, unafanyaje mambo kama haya wakati mnajua kabisa ni nini kinachoendelea kwenye familia hii? Lakini Fernanda akamwambia, kacha yetu sisi haitufanyi kuwa watu wa kulialia kwenye mambo magumu. Mambo magumu yanavyotokea sisi tunafurahia tu. Ana aliumia sana sana, akatoka pale na hasira za kushazi yani. Akatoka na kwenda gorofani chumbani kwake, akajifungia huko na kukaa, anasema nataka nikae peke yangu, sitaki mtu mwingine. Na muda huo bwana tunamuona Livio akawa ameingia kule chumbani kuja kumtuliza Ana na kumwambia, Ana tafadhali naomba utulie. Lakini Ana akamwambia kwamba mimi sitaki kabisa kuongea na wewe chochote, sina neno lolote hapa. Anyway, mambo yakawa yameisha, lakini akawa amemsamehe. Baadaye jioni tunaona Ana pamoja na Livio wakiendelea kusafisha, kufanya usafi pale nyumbani baada ya ile party. Siku hiyo tunaona anko wake kama amekuja naye usiku ule ule, akamwambia, aisee, nimeshindwa hata kuvumilia. Nimeona tu niende nikatembelee kaburi la dada yangu, dada yake ambaye ndiyo mama yake na Livio. Siku inayofuata tunaona Livio akionana na mmoja wa familia yake, na huyu akaanza kummind sana Livio, na kusema kwamba anko wako ndio alitupa taarifa za baba yako kukamatwa kwa matukio ya hovyo aliyoyafanya. Na Livio kama mind sana kwamba aisee, hivi hawa familia yangu wana shida gani? Hawaoni hata huruma kwa yale mambo yanayotokea. Baada ya kutuonea huruma na kutusaidia, wao wanakuwa kama maadui tena. Baadaye akarudi nyumbani bwana. Kabla hajafika nyumbani akamuona Ana akiwa na mwanaume mwingine wamesimama. Na jamaa akaingia wivu na kuanza kujiuliza, huyu Ana yuko na nani tena? Mbona hajawahi kuniambia kuhusu huyu mtu hata siku moja? Na alivyoingia ndani sasa akafungua soda bwanangu, alafu alikuwa na hasira mbaya mpaka akaibamiza huko ikavunjika vunjika. Ana akawa amemuona akasema, huyu kijana vipi? Ana akamfuata na kutaka kumtuliza huko akimshika. Kijana bado alikuwa na hasira. Lakini siku inayofuata tunaona kulikuwa kuna party kwenye ile jamii pale. Na akati asubuhi dogo akawa ananawa, akamwambia Ana kwamba Ana, kuna kitu kinanisumbua jichoni kwangu, naomba uje unisaidie bwana. Oya, Ana akaja akamshika kiuno na kumsogeza kutaka kumwangalia lile jicho bwana. Lakini akati anafanya hivyo, anamwangalia lile jicho, dogo akamsurprise Ana kwa kuanza kumchumu bwana. Ai, huyu dogo alikuwa na roho ngumu sana rafiki yangu. Oya, Ana naye akajikuta ameingia kwenye huo mtego bwana. Na baada ya kupata ile chumu akawa amechanganyikiwa mbaya, yani ile kinyama. Unajua mumeo hayupo, amefungwa jela huko na nini, alafu umebaki na mtoto wako ambaye ni mtu mzima na yeye rafiki yangu. Lakini Ana akasema, aisee, hiki kitendo nilichokifanya hakirudiki tena, sitaki tena. Akaamua kwenda nje kuwajoin wale wanawake wengine ambao walikuwa wanaendelea na mipango ya ile sherehe ya pale kijijini kwao. Na akasema sitofanya tena huu upuuzi na huyu mtoto. Lakini tunaona kijana ndio akaanza kupamba moto bwana. Baadaye tunaona Ana anaanua nguo, kijana anamfuata na kusema naomba tu discuss kilichotokea. Ana akamwambia hakuna ambacho tutadiscuss. Lakini kijana tunaona akamkimbilia Ana bwana na kutaka kumvuta kwa nguvu ili amchumu tena. Ana akamwaga nguo pale na kuanza kumkimbia mtoto wake. Lakini ule usiku wakiwa wamelala, unajua wanakaa tena nyumba moja. Tunaona kijana akawa anaenda kwa Ana akiwa amechojoa kila kitu, yupo yeye kama alivyozaliwa. Na chumbani kule Ana alikuwa amelala naye bwana, kumbe mauzauza yanamuingia kichwani, akimfikiria mshikaji kwa yale yote aliyotokea mchana. Alikuwa hataki, lakini unajua tena mwili na wenyewe. Ana akaishia kumkumbatia tu mtoto wake usiku kucha. Asubuhi sasa, akati anafungua mlango akamkuta jamaa akiwa yuko uchi bwana, na akamconfront pale na kumwambia, oya, tabia zako mimi sizifurahii. Sasa ule mchana baadaye mtoto wake kama ametokea, sasa hawakuendelea kubishana. Sasa akasema usiku nitakwenda kumconfront huyu na kumwambia ukweli, anichukulie mimi kama mama yake. Lakini sasa tunaona Ana anamfuata Livio na kumwambia kwamba mambo yako na vitendo vyako sivipendi, sivifurahii hata kidogo. Sasa ninakuomba uondoke uende kwa mjomba wako ukakae huko mpaka pale ambapo baba yako atarudi kutoka jela. Lakini sasa tunamuona kijana Livio anamwambia Ana kwamba ninajua unanipenda, ndio maana haunitaki niwe hapa around na wewe. Ujue moyoni kwa Ana ni kweli dogo alikuwepo. Sasa Ana akajifanya hana akili, akamtia kibao bwana. Tunaona akaondoka naye kwa hasira pale kijana baada ya kupiga ule mbao, akaenda kuwa na marafiki zake, wakaenda kushindana huko na pikipiki zao, bu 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 bu, tena ujana unajua, afu una hasira. Na huko akaenda kunywa sana na kama wanasherehekea kitu hivi, wanalewa mbaya. Sasa tunaona ule usiku dogo akarudi tena nyumbani bwana. Akarudi nyumbani akiwa ameumia. Ana akachanganyikiwa sana.
Na kuamua kuanza kumsaidia. Yaani wewe kwa nini unapenda mambo ya ajabu kiasi hiki? Umeenda kulewa huko umeumia. Siku inayofuata tunaona Ana ameenda tena kumtembelea Vasco, yani mumewe, kule jela. Wakawa wamelia sana kulingana na kesi inavyoelekea huko, kwa sababu kesi ilikuwa ngumu zaidi. Baadaye tunaona amerudi nyumbani. Oya, kumbe amerudi nyumbani akakutana na Livio moja kwa moja, hakuwa resistant tena yani. Dogo akaanza kujipakulia manyama kwa bi mkubwa. Akati wanaendelea kufanya ujinga wao pale bwana, ile wanageuka wanamuona Stella, jirani yao, ambaye huyu jirani alikuwa anampenda sana Livio. Livio akamfuata Stella na kumwambia, hujaona kitu hapa na hakuna atakaye kuamini mtaa mzima huu. Ilikuwa ni stress mbaya sana. Lakini tunamshukuru Mungu, bwana Vasco akawa ametoka jela na akawa amepokelewa vizuri sana na wanakijiji pamoja na familia yake. Siku inayofuata jioni tunaona bwana Vasco ameenda beach ambako anaenda kukutana na Stella, Na Stella akamwambia ukweli kile kitu alichokiona bwana. Oya, iliuma sana, lakini jamaa baadaye alirudi nyumbani na akakutana na mkewe na mwanae. Umeona mambo ya kifamilia hayo tena, unajua wakasameheana hapo na mambo mengine yakaendelea bwana. Oya, angalau hata mzee aliweza kumsamehe mtoto wake. Unajua ni pagumu mbaya sana kusamehe kwenye hali kama hii. Usisahau kusubscribe.